Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kutoa tangazo muhimu linalohusu utume wa Fatima. Kama tujuavyo, utume wa Fatima ni mmoja wa utume muhimu sana katika maisha yetu ya kiroho na kichungaji katika taifa letu, lakini pia katika ulimwengu mzima. Utume wa Fatima unahusiana na mapendekezo na maelekezo yaliyotolewa na Mama Bikira Maria alipowatokea watoto watatu wa Fatima, Lucia, Francisco na Yasinta. Tangu hapo utume huu umeendelea kustawi na dunia nzima inaamini matokeo yale ya Bikira Maria, na watu wanahimizwa na wanajaribu kutekeleza kadiri iwezekanavyo ujumbe mbalimbali zilizotolewa kule Fatima. Kwetu hapa Tanzania, makao makuu ya utume wa Fatima yapo ndani ya jimbo kuu la Mbeya, na kanisa kuu la hija la utume wa Fatima liko hapa Mbeya. Kwa nafasi hii napenda kutoa tangazo linalohusu mkutano wa wawakilishi wa utume wa Fatima kanda ya Afrika. Mnamo mwezi wa 10 mwaka huu, kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 9, tutakuwa na mkutano wa 4 wa kanda wa Afrika. Mkutano huu utawajumuisha wajumbe mbalimbali wa Fatima kutoka nchi mbalimbali za Afrika, na hawa wamealikwa na wameahidi kushiriki kutoka katika nchi mbalimbali za Afrika wana utume wa Fatima. Na mkutano huu utaongozwa na rais wa utume wa Fatima wa Afrika, Profesa Michael Ogunu kutoka Nigeria. Kuelekea tarehe ya mkutano huo, tumeamua tujiandae vizuri sisi wa Tanzania, tujiandae kimwili na kiroho. Tuna lazima kujiandaa kimwili ili tuweze kuwapokea vizuri wageni wetu. Vile vile tuna lazima kujiandaa kiroho, mkutano na matukio mengine vitusaidie kukua na kustawi katika maisha yetu ya kiroho na kichungaji. Hivyo moja ya jukumu kubwa tunalotakiwa kulitekeleza ni kuhakikisha tunafanikisha ziara ya Mama Bikira Maria wa Fatima katika majimbo yote ndani ya nchi yetu. Ziara hiyo ya Mama Bikira Maria wa Fatima itafanyika katika majimbo yetu, na uratibu mkubwa utafanywa na majimbo makuu yaliyoko katika nchi yetu. Katika siku na tarehe zilizopangwa, sanamu ya Mama Bikira Maria wa Fatima itafika katika majimbo makuu na mahali patakapokuwa pameandaliwa, ili waamini wapate nafasi kusali, kutafakari maagizo ya Mama Bikira Maria wa Fatima na kufanya mazoezi mengine ya kiroho. Hivyo napenda kuwatangazia ratiba itakayozingatiwa katika ziara ya Mama Bikira Maria wa Fatima. Ziara hii ya Bikira Mama Maria wa Fatima itakuwa na lengo moja kubwa, ni kuombea amani. Dunia yetu inahitaji sana la amani. Yote yanayofanyika duniani yanategemea sana uwepo wa amani. Na kwa kuwa Mama Bikira Maria alipotokea watoto wa Fatima alikuwa na ujumbe wa amani, tunaona sisi tuwe mstari wa mbele kuchochea ombi hili la amani kwa taifa letu. Zawadi tuliyopewa na Mungu idumu na izidi kustawi. Lakini pia tunataka kuombea amani ulimwengu wetu ambao unayumbishwa na kubabaishwa na mambo yanayotokea ambayo yanaathiri amani kati ya watu, amani kati ya mataifa. Uzinduzi wa ziara hii utafanyika ndani ya Jimbo Kuu la Tabora tarehe 9 mwezi Julai mwaka 2023. Baada ya hapo, wanautume wa Fatima Jimbo Kuu la Tabora watajiwekea ratiba yao ya mazoezi ya kiroho, kichungaji na ya kiutume ili Mama Bikira Maria wa utume wa Fatima aweze kukaa katika majimbo yanayounda Jimbo Kuu la Tabora. Wao wenyewe kwa ratiba yao watakaa na Mama Bikira Maria wa utume wa Fatima mpaka tarehe 21 mwezi wa 7. Baada ya hapo, Mama Bikira Maria wa Fatima atahamia Jimbo Kuu la Mwanza. Ziara ya Mama Bikira Maria Jimbo Kuu la Mwanza utaanza tarehe 23 mwezi wa 7 mpaka tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Nimeshapata habari Jimbo Kuu la Mwanza ameshajipanga vizuri, tayari ratiba yao ipo inayoonyesha Mama Bikira Maria atatembelea karibu majimbo yote yanayounda Jimbo Kuu la Mwanza. Baada ya hapo ziara itaendelea, itahamia kwenye Jimbo Kuu la Dodoma. Utume wa Fatima, ziara Mama Bikira Maria Fatima Itaanza Jimbo Kuu la Dodoma kuanzia tarehe 6 mwezi wa 8 mpaka tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka huu. Jimbo Kuu la Dodoma lina majimbo matatu: Dodoma, Kondoa na Singida. Watazitumia siku hizo vizuri kuhakikisha utume wa Fatima unagusa roho za watu, tunu ya amani inastawi na watu wengi wanatambua thamani ya Mama Bikira Maria mwombezi kama malkia wa amani. Baada ya hapo, Jimbo Kuu la Dodoma litamkabidhi Mama Bikira Maria kwa Jimbo Kuu la Arusha. Jimbo Kuu la Arusha litaanza ziara yake tarehe 20 mwezi wa 8 na kuikamilisha tarehe 25 mwezi wa 8. Majimbo yanayounda Jimbo Kuu la Arusha, wanautume wa Fatima watazitumia siku hizo kupokea Mama Bikira Maria katika ziara yake na kupokea matunda ya kiroho na kimwili yanayoendana na ziara hiyo. Kisha hapo ziara itaendelea kutoka Jimbo Kuu la Arusha itaingia Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Jimbo Kuu la Dar es Salaam ziara itaanza tarehe 27 mwezi wa 8 na kukamilika tarehe 8 mwezi wa 9. Majimbo yote yanayounda Jimbo Kuu la Dar es Salaam wamejipanga kupokea Mama Bikira Maria na kuendeleza ziara hiyo ili matunda haya ya utume wa Fatima yaweze kustawi na kuwafaa watu wengi zaidi katika ukanda wao. Jimbo Kuu la Dar es Salaam bila shaka upande wa kusini watakabidhi sanamu ya Mama Bikira Maria kwa Jimbo Kuu la Songea. Jimbo Kuu la Songea litampokea Mama Bikira Maria kuanzia tarehe 10 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9. Ziara ya Mama Bikira Maria Fatima itakuwa ndani ya Jimbo Kuu la Songea tarehe 10 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka huu. Baada ya hapo sanamu ya Mama Bikira Maria itakabidhiwa kwa Jimbo Kuu la Mbeya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2023 na ziara itaendelea mpaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2023. Jimbo Kuu la Mbeya litaendelea na ziara hiyo, na wakati huo huo tutakuwa tayari tunajiandaa kwa hija ya utume wa Fatima kitaifa, na vile vile tunajiandaa kwa mkutano. Hija inategemewa kuanza tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2023 na itamalizika tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023. Na wakati huo huo wajumbe wa Afrika watakuwepo hapa Mbeya kushiriki hija, kushiriki mkutano yao na kushiriki matunda mazuri ya utume wa Fatima. Ni nafasi kwetu wana utume wa Fatima na wote wanaompenda Mama Bikira Maria, wana Maria, Wakatoliki wote, tujitokeze kwa dhati kushiriki katika hija hii ya Mama Bikira Maria, utume wa Fatima. Tushiriki kwa pamoja kupaza sauti kumwomba Mungu atujalie amani sisi Afrika na ulimwengu mzima. Ni rai yangu kwa Wakatoliki wote, Waklero, watawa, walei na hata watu wengine wanaotambua thamani ya Mama Bikira Maria, wanaotambua thamani ya tunu ya amani, washiriki hija hii. Katika hija hii kutakuwa na mazoezi mengi ya kiroho zaidi ya sala, kutakuwa na sakramenti mbalimbali watakazopewa watu ikiwemo maungamo na sakramenti nyingine, lakini pia kutakuwa na matukio ya kuabudu, kutakuwa na matukio ya njia ya msalaba na matukio mengine yanayohusu semina na kuelimishana na kutafakari juu ya tunu ya amani, na ili kwa kufanya hivyo tuweze kulinda na kutetea amani yetu. Lakini pia itatusaidia kutupa heshima sisi kama Tanzania. Wengi tutajitokeza, basi wageni wetu wataonja kwamba hakika kweli nchi hii iliyokabidhiwa chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria katika historia kweli ni nchi ya Mama Bikira Maria. Bila shaka tukio hili litasaidia kuamsha na kukumbusha na kututambulisha sisi kama kweli ni nchi inayoenda kwa maombezi mazuri matukufu ya Mama Bikira Maria. Basi nawaalikeni nyote kushiriki katika maandalizi ya kimwili. Wote wenye mapenzi mema mjitolee kwa ukarimu kusaidia gharama zitakazotokana na kuendesha mkutano, lakini pia gharama zitakazotokana na kufanya ziara hii ya Mama Bikira Maria Fatima. Naamini kwa pamoja tunaweza kugharimia vizuri ziara ya Mama Bikira Maria. Kwa pamoja tunaweza kugharimia vizuri hija yetu. Kwa pamoja tunaweza kugharimia vizuri mkutano wa Afrika ambao una wajumbe wengi. Nimeshaona wajumbe wengi wa nchi za Afrika Magharibi ni wengi na ni wakereketwa na wamethibitisha kwamba watakuja. Kwa hiyo tutumie nafasi ya kulinda heshima yetu, Kuwakirimu wageni wetu na kuwaonyesha tunampenda Mama Bikira Maria na tunamtumainia na anatusaidia. Mama Maria, mama wa wote, tujitokeze kufanikisha matukio haya yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Na wasiomwamini Yesu.